Zangu kwa jina anaitwa Karimu Ahmisi, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya Yara Tanzania Limited ambayo tunapatikana Dar es Salaam. Siku ya leo ningependa kushare machache na ndugu zangu watazamaji na wakulima kwa ujumla kuhusu Yara na mbolea zetu ambazo ni mahususi kabisa kwenye kilimo cha viazi. Yara kama mjuavyo sio kampuni tu pekee ambayo inahusiana na masuala ya uuzaji wa mbolea, bali tumejikita zaidi kwenye kutoaji wa lishe linganifu kwenye mimea ya jamii mbalimbali ambayo wakulima wetu wanalima. Kwa hiyo kuzingatia hilo swala la lishe, kama mnavyojua, ili mtu au mmea au jambo lolote liende vizuri, lazima kuzingatia vitu gani vya msingi vya kufanya, sio tu kufanya ili mradi unafanya. Kwa hiyo kutokana na hilo, wataalamu wetu kwenye field wamefanya utafiti mbalimbali na tumekuja na program ambayo ikitumika ipasavyo basi inaweza ikampelekea mkulima kujikwamua kutoka kwenye kilimo ambacho alikuwa anakifanya mwanzoni na kumpelekea kwenye kilimo chenye tija zaidi. Kwenye programu hiyo tuna mbolea za aina mbalimbali ambazo tumewawekea wakulima wetu ambao wanaweza wakatumia vizuri na wakapata mavuno yenye tija. Kwa kuanzia kwenye kuotesha kwenye vitunguu, tunawashauri wakulima wetu watumie Yaramila Otesha kama jina lenyewe linavyojieleza. Ni mbolea ambayo imeboreshwa zaidi ambayo inatumika kwenye kuoteshea. Kwa hiyo unapoandaa shamba lako na unapofikia hatua ya kuanza kuotesha mbegu ya viazi, basi tunakushauri utumie mbolea kiasi cha kilo 150 kwa ekari katika hatua za mwanzo, na inasaidia utoaji kwenye utoaji wingi wa viazi. Kwa hiyo katika hatua hiyo ya mwanzo ukishatumia hiyo mbolea itakusaidia kukuza mimea yako vizuri zaidi kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo unapoona mmea wako umefikia kuanza kutoa majani yanapoanza kurota kwa wingi, basi tunakushauri vile vile utumie aina ya pili ya mbolea ambayo inaitwa Yaravita Cereal Boost. Hii ni mbolea ambayo inatumika kwenye kunyunyuzia kwenye maji, ambayo una uwezo wa kutumia kwa ku-apply kwenye mmea wako kwa kutumia knapsack sprayer au maarufu ile kinyunyuzio. Kwa hiyo tunakushauri utumie lita 1 kwa ekari. Hii mbolea ni nzuri zaidi kwa maana ya kuongeza uwingi wa viazi na ukuaji imara. Kwa hiyo ukishapandia Yaramila Otesha kilo 150, unakuja kwenye majani yanapoanza kuota kwa wingi unatumia lita 1 kwa ekari ya Yaravita Cereal Boost. Baada ya hapo kunyanyulia udongo na utungwaji wa viazi unapoanza. Kwa maana viazi unapoanza sasa kutunga na kushona vizuri, tunakushauri pia uendelee kutumia Yaramila Winner. Hii ni mbolea ambayo ni jamii ya NPK. Ina faida nzuri zaidi kwa sababu ina virutubisho zaidi ya vitatu ambazo inawezesha mmea wako kuendelea na ukuaji endelevu. Kwa hiyo vile vile tunamshauri mkulima aweze kutumia kilo 50 kwa ekari ya Yaramila Winner. Katika hatua hiyo sasa ya mmea wako unapofika level ya kuanza kutunga viazi. Vile vile katika hiyo hatua tunakushauri vile vile utumie kilo 50 tena kwa ekari kwa mbolea yetu nyingine ambayo inaitwa Yaraliva Nitrable. Hii Nitrable ni nzuri zaidi sana kwa sababu inasaidia sana, ina nitrogen na boron ambayo inasaidia sana katika kuimarisha muonekano wa ubora wa viazi. Na tukizingatia sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo wa serikali ya viwanda. Kwa hiyo ili upate zao lenye thamani, basi huna budi na wewe kuongeza thamani kwenye zao lako. Sasa utaongezaje thamani? Lazima utafute vitu ambavyo vitakusaidia kuboresha ile zao lako kiasi kwamba uweze kuuza kwa kiwango kidogo chenye ubora na kupata faida kubwa. Kwa hiyo hii Nitrable inasaidia kuongeza uthamani wa zao lako kwa ujumla. Kwa hiyo kwa hatua kama hiyo hapo unaweza kuona kwamba tumekushauri utumie mbolea zetu za aina 4.
Unaanza na Yara Mila Otesha, unakuja na Cereal Boost, unakuja na Wina pamoja na Nitrabor. Hapo utakuwa umeenda na programu nzuri kabisa kwenye kilimo chetu cha viazi na utaweza kupata faida ambayo naamini watu wengi sana inawasaidia kwenye kukuza maisha yao na familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni programu fupi ya mbolea zetu za Yara katika kilimo cha viazi. Kwa hiyo kama utahitaji maelezo zaidi, basi usisite kuwasiliana na mshauri wetu ambaye yuko karibu nawe katika kila mkoa na kutupigia moja kwa moja Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Kwa hiyo tunasema Yara hatuuzi tu mbolea, bali Yara tunatoa lishe linganifu kwa wakulima wetu kwa ujumla.